Ya amani, bustani ya amani.
Mupenda. Ah, maraba inganda Magnifique ilishakuwa eh bwana.
Maikuwa.
Mimi nakomande biere ya baridi. Angalia benye bananiservir kama chai yenye kunatoka mapofu. Sha! Kisha injo bataita biere vraiment.
Lakini Zamiri na we.
Mupenda, haiko muza. Onja hata nawe kwa hii pombe uniambie kama hii mai ya moto ndio vraiment tuanza kwa tunafanya nayo ambiance. Eh? Mimi nakula pia Mupenda. Kama Magnifique afanya angalisho, inganda itafungiwa. Na kwe na bahati ifungiwe na ngali muzimu.
Eh? Lakini Zamiri, nini njo konongea?
Mimi nishaka sema kama hivi vyote biko vinafika mwa inganda ni complot ya umu choma.
Nini?
Kwanza mimi najiulizaka hii masiku yote Magnifique angana mchunga umu juu ya nini?
Masi mtu wake kazi.
Eske vraiment Magnifique alikosaka muzalio wa hapa kwetu mwenye anaweza patia hii kazi na ifanye mzuri sana. Unaiyo mpenda? Bote wenye balidanganyikaka kupatia baba étranger makazi. Bako banahomba.
Oh.
Hakuna mwenye konaendelea mwabo.
Mpaka saa hii rafiki yangu mimi siyakuelewa. Hivi yote biko unasema binambatana nini na kuservir pombe ya moto pahali ya baridi?
Ah bon? Njo kusema wao yeye wenye luko.
Nini?
Sikia mon cher. Kuko chungu tele ya mahabari zenye ziko zinazozunguruka kwa mitandao hizi masiku.
Eh.
Kuonesha kama aba ba étranger sa vile mchoma balikuyaka huku kwetu na mission moya.
Mission gani?
Aha, ya kuharibisha biashara ya bazaliwa ya kwetu.
Ah.
Ndio maana unaona hii madega zote zenye ziko zinafanyika humu ni humu choma ndio mwenye kunazifanya humu juu baklia bote bakimbie Magnifique. Wewe yayua.
Eh, bwana Zamiri, uko na uhakika na hii maneno uko unaongea?
Fungula telefone yako nikuoneshe. Hii biko fasi yote kumitandao.
Telefoni?
Na mimi nafikiri mupenda ya maana ni kuacha kupatia baba kuyakuya makazi. Ndio bako banaribisha tena makusudi.
Oh.
Ah.
Unabaonelea tu kabisa.
Ndio.
Jambo babosi yangu.
Ah, jambo.
We mchoma, jambo ya nini?
Eh?
Na brochette yenyewe ni komande ziko wapi? Eh? Brochette ziko wapi di?
Eh?
Bosi, nilikuwa nakuya kukufasiria na kukulomba huruma.
Nini?
Sababu tena mabrosheti. Lakini musubiri kidogo basi tutangalia vya kufanya.
We mchoma, acha ujanja. Unawazia mimi sio vyenyewe uko unavyo mkichwako. Objectif yako ni kuwa business ya Magnifique. Na kwanza kitu nyota yua.
Acha vile Zamiri, acha vile. Ina ukamata leo rafiki yangu. Mara ngapi nakukataza hii tabia ya kukuwa na hakikisha bitu yenyewe una nao uhakika?
Ah bon? Mupenda, tangia siku gani ushaanza tetea badui yetu?
Hapana unexagere.
Bamasta biko ae.
Ah, magnifique.
Eh, nini abaendekee leo?
Bwana Zamiri mimi sijue kabisa.
Eh, munafanya fujo sana. Muko déranger bengine ba client, s'il vous plaît.
Magnifique. Na kujulisha kama ni huyu mchoma ndio mwenye kunaribisha business yako. Angalia. Mimi nafika huko na niservire pombe yenyewe tokotesha mai ya moto.
Eh.
Kisha tena mimi namlomba mabronchette, ananionyesha kama se umo muna bronchette.
Oh.
Magnifique, utachagula kama utatupoteza shiba klia bako au utabakia na mchoma wako.
Ah, hapana.
No!
Munihurumie sana.
No,
Vraiment,
Nakuhurumia.
tukurumie koma.
pardon sana. Nafikiri mnaona nyi bote shida ni moto ya umeme iko nayo hii masiku. Eh? Congélateur zote hakuna kisi zitumike bila courant. Na ndio maana siku za tambuzi. Basi nilikuwa jiuliza nyama zitabakia ndaziweka ae bila courant. Eh? Bandugu munielewe. Ile ndio natuma pombe nazo ziko moto. Lakini mimi na ba promettre. Sasa tu courant itarudia. Bitu yote itakuwa kumustari kabisa. Manielewa rafiki yangu.
Ndio. Zamiri, unaelewa sasa kama ungelipaswa fikiri mzuri mbele ya kukimbilia kwanza staki mchoma na aba étranger kutokana tu na mabari bwa bungu bungu. Tumabari twa kumitandao.
Katika bustani ya amani, wote tuna thamani.